Ni mwema, Mungu wetu ni mzuri, yeye anastahili sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru kwa neema hii kuweza tena kuonana siku ya leo. Anayezungumza hapa naitwa Daniel. Kwa wale ambao watakuwa ni mara yao ya kwanza kutufuata, tuko hapa Iowa. Tunashukuru kwa neema Mungu kuendelea kutupatia tena uzima. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambazo Mungu ametupatia ili kwamba tukuwe na muda mzuri wa kuchangia ama kusoma neno la Mungu pamoja ili tujue Mungu anataka nini katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Mara ya mwisho tumekuwa hapa, tulikuwa tunazungumza mambo muhimu matatu yanahitajika kwa maisha. Mungu alikuwa anahitaji kwa mtu anayeitwa kuhani ili kwamba sadaka iweze kupokelewa. Na katika yale mambo matatu muhimu tuliweza kuzungumza mambo mengi sana. Ukiingia na kutembelea YouTube channel yetu, ukiandika African Ministry Iowa, utaendelea kufuata mengi kuhusu hayo ambao sitarudilia sana. Leo nitaenda kuzungumza mtu mmoja katika Biblia. Unajua Biblia ni mchanganyiko wa watu waliofanikiwa katika maisha yao na Mungu, na pia ni mchanganyiko ya watu wengine walioshindwa katika maisha, na wote wamewekwa katika Biblia kwa kusudi kwamba wewe na mimi una chaguo la kufanya. Ikiwa utachagua vema, utafuata hatua na nyao za wale waliofanikiwa ili na wewe ukaweze kufanikiwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho unakifanya kipya katika maisha yako leo ambacho hakikuwahi kufanyika katika Biblia. Kila kitu unachokipitia kuna watu wamekipitia. Ndiyo maana neno la Mungu linasema kwamba jaribu iliyokupata ni ile ya kawaida ambayo ilishagawahi kupata watu wengine. Ni kwamba kila kitu ambacho tunakipitia ama unakipitia katika maisha, kuna mtu mwingine katika hii Biblia aliwahi kukipitia. Ndiyo maana kinaitwa kitabu cha unabii, kwa sababu kuna watu bado wanapitia maisha yao na kuna wengine waliokandikwa katika Biblia walipitia mambo hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kujifunza juu ya mtu mmoja katika Biblia leo ambaye alizingatia mambo muhimu matatu. Leo nitazungumzia tena mambo muhimu matatu ambayo huyu mtu aliyazingatia katika maisha yake, na tutaenda kujifunza mwisho wake ulivyokuwa. Alimaliza vizuri pamoja na Mungu kwa sababu ya mambo hayo muhimu matatu aliyoyazingatia katika maisha yake. Utasoma nami katika kitabu cha Matendo wa Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 10, tunaanza mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza, tunaanza kusoma hapo. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wake wa 3 unasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Hadithi hii ni hadithi ya mtu ambaye tunamsikia anaitwa Kornelio. Kama nilivyokuambia, mambo muhimu matatu, ama somo letu litakuwa mambo muhimu matatu katika maisha ya maombi. Mambo muhimu matatu katika maisha ya maombi. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu aliyekuwa anaishi mji unaitwa Kaisaria. Jina lake alikuwa Kornelio. Neno la Mungu linashuhudia maisha ya huyo mtu. Ukisoma hapo mstari wa kwanza, hapo sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema katika hizo vitu vitatu tutajifunza kwa Kornelio leo. Kitu cha kwanza, Biblia inasema Kornelio alikuwa mtaua. Mtaua na mchaji. Neno hili mtaua na mchaji ni neno linalomaanisha kwamba alikuwa mtu mwenye hofu ya Mungu. Yaani hiyo ndo ilikuwa maisha yake. Kornelio alikuwa mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Hilo ndilo jambo la kwanza katika yale mambo matatu tutajifunza katika hatua ya maisha ya maombi, ni hofu ya Mungu. Na jambo la pili, Biblia inasema Kornelio alitoa sadaka nyingi. Yaani kutoa sadaka ni jambo la pili tutajifunza katika maisha ya maombi. Na jambo la tatu, Biblia inasema kwamba Kornelio aliomba daima. Yaani aliomba daima, hakuwahi kuacha kuomba. Hilo ndilo jambo la tatu tutaenda kujifunza. Sasa acha tuanze kuongelea hapo Kornelio. Neno la Mungu linasema kwamba alikuwa mtu mchaji, yaani mtu mwenye hofu na woga wa Mungu katika maisha yake. Na tunakuja kuona mstari huo wa mwisho tumesoma wa 4. Biblia inasema siku moja Kornelio akalala usingizi, akaona maono, malaika wa Mungu akamkujia. Na ule malaika akamwambia Kornelio ya kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, na sasa Mungu amezikumbuka sadaka na maombi yako. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu amenituma nikwambie Kornelio ya kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na Mungu anakuja kuweza kukujibia. Tunakuja kuona kwa nini kabla Mungu aweze kutuma huyo malaika kuja kwa maisha ya Kornelio na kumwambia Kornelio kwamba maombi na sadaka zako, mambo mawili tu, maombi na sadaka zako zimefika na Mungu amezikubali. Na sababu ambayo Mungu alikubali sadaka na maombi ya Kornelio, tunaanza kuona kipengele cha kwanza katika maisha ya maombi. Ni kipengele kinachosema kwamba kuna mtu alikuwa anaishi Kaisaria, jina lake Kornelio. Alikuwa mtu aliyekuwa na hofu na oga wa Mungu katika maisha yake. Sio yeye tu, lakini yeye pamoja na familia yake. Ni mtu alikuwa na hofu na woga wa Mungu. Katika kipengele hicho ni cha muhimu sana ndani ya maisha ya maombi. Kitu cha kwanza muhimu sana ni hofu, woga wa Mungu katika maisha yako. Ikiwa kwamba unatamani Mungu akajibu maombi yako kesho, Mungu asikie kilio chako, lazima kwanza ukuwe na tabia ya kwanza ni ile hofu ya Mungu katika maisha yako. Kama unajua kuomba namna gani, hata kama utafunga namna gani, lakini kitu na tabia Mungu neno la Mungu linatuonesha kwa maisha ya Kornelio, kiliyotuma Mungu akajibu maombi ya Kornelio. Tabia ya kwanza, Kornelio alikuwa na asili ya oga na hofu ya Mungu katika maisha yake. Mtu wa Mungu, leo watu wengi pia tunapenda kuomba Mungu. Tunapenda Mungu ajibu mahitaji maisha yetu. Tuna mambo mengi tunaomba. Leo nakuja kupata maombi, mtu anaomba, anapanda milima, anafanya mafungo kwa sababu anataka Mungu akaweze kujibu. Mchana wa leo ninakuletea siri ambayo Kornelio aligundua kabla Mungu ashushe malaika na kumwambia maombi na sadaka yako imefika. Siri ya kwanza, maisha ya Kornelio ilikuwa na woga wa Mungu ndani yake. Angalia kwanza maisha yako. Je, kuko woga wa Mungu ndani yako? Biblia inasema aliogopa Mungu yeye na familia yake. Uoga wa Mungu, je, uko katika familia yako? Uoga wa Mungu ndio unafanyaga mtu yani aepukane na maisha ya dhambi. Ukiona mtu anakuambia mimi sitazini, kwa sababu ndani yake kuko ile uoga wa Mungu, kuko ile hofu ya Mungu. Na mtu mwenye na hofu ya Mungu ana tabia zake za kipekee. Leo tunaona watu kwa sababu wanaomba, anaweza kukutana na mtu anaombaga naye, mtu anaingiaga naye kanisani, anajifanya ni mtakatifu, anajifanya ni mtu mzuri, lakini akikuwa peke yake huyo mtu ni mwasherati. Akikuwa huko nje huyo mtu ni muongo, ni mwizi. Yaani kuna tabia ambazo Anazifanya kwa siri, lakini akikuwa mbele za watu ambao anaomba na wao, yeye ni mtu mzuri, ni mtu wa Mungu, yeye ni mtu mwenye anamwogopa Mungu. Hata ukisikia maneno yake ni maneno ya mtu mwenye anaogopa Mungu, lakini akikuwa huko kando peke yake ni mtu mwenye anafanya vitu vyenyewe ni vya kipagani peke yake. Kwa sababu gani? Huyu mtu hakuna hofu ya Mungu ndani yake. Na mtu mwenye kuwa na hofu ya Mungu haogopake wanadamu, anaogopa ndio Mungu mwenyewe yuko namuona. Nitaleta mfano huu, mchungaji anakuwa anatupatia mfano huu kila wakati. Mtoto ambaye alienda na baba yake kwenye shamba kwamba waende wakafika kwenye shamba, baba akamwambia mtoto ya kwamba simama hapa kwenye hii barabara, anza kuangalia huko na kule kama kuna mtu atakuwa yuko na kuja, kwa sababu nataka kuingia niibe kitu kwenye hili shamba. Angalia kama kuna mtu mwenyewe, hata ukiona mtu yuko na kuja unijulishe ili kwamba nikimbie kwenye hilo shamba tusikamatwe. Lakini mtoto akamwambia baba yake kitu kimoja, akamwambia vije, baba, kweli mimi nitasimama hapa kuangalia watu wenyewe watakuja wasije kukukamata? Akamshotea juu, akamwambia, je, huyu mwenyewe yuko juu, uko namwangalia pia? Kweli kunawezekana kuna mtu mwenyewe atakuona, lakini kuna mtu huko juu ambaye yuko na kuona baba. Hiyo ndio maisha ya Mkristo unatakiwa kujiuliza kwamba uofu wangu na maisha yangu ya utauwa ama ya utakaso sio kwa sababu watu wanione, si kwa sababu nipendekeze mbele za watu, lakini ili niweze kumpendeza Mungu wangu. Na Mungu anaona kila mahali. Nikiwa katika chumba yangu Mungu ananiona. Nikiwa popote Mungu ananiona.
Amen.
Yaani mtu mwenye kuwa na hofu ya Mungu, angali yake ni wapi kwenye atajifichia ili afanye dhambi, kwa sababu anajua kuna mtu mmoja ambaye anaona kila mahali na yuko anamuona popote alipo. Hiyo ndo maisha ya utakaso katika hali ya maombi. Lazima ukuwe na hofu ya Mungu, sio kuwa hypocrite. Hypocrite ndo wale watu Biblia inasema, na Yesu akawaita Wafarisayo akasema, Wafarisayo ninyi ni wanafiki, kwa sababu mko naosha nje ya kikombe na ndani yake ni kuchafu. Na akawaambia tena, mnafananishwa na kaburi. Kaburi inapakwa rangi huko nje, unaona kaburi inapendeza, inajengwa mzuri, lakini kule ndani kunajaa mifupa. Yaani kuna watu wanapenda kuomba lakini wanakaa na ile unafiki ndani yao, hakuna hofu ya Mungu kweli ndani yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha ya maombi ni hofu ya Mungu katika maisha yako. Biblia inasema Kornelio alikuwa na oga wa Mungu katika maisha yake. Oga wa Mungu ndio unamfanya mtu anakuwa mtakatifu, kwa sababu kwa ile uoga wa Mungu itakuzuia kuiba. Unapoogopa Mungu itakuzuia kusengenya. Unapoogopa Mungu tumazambizambi tote tule utaepukana nato, kwa sababu una uoga wa Mungu katika maisha yako. Na hiyo ndo kitu cha kwanza. Hata kama utapatana na mtu leo, unapata watu wanaona wanataka watafute shortcut ya Mungu kujibu maombi yao. Hiyo shortcut ndio unakuja kupata mtu anakuambia no, mimi nitampatia nabii. Wanasema panda mbegu, anatoa pesa fulani, anaenda kwa nabii, anapanda mbegu na ana expect kwamba kwa sababu ya hiyo mbegu Mungu aweze kujibu hitaji lenye nalo kwa maisha yake. Hiyo ni shortcut unataka ukata kwa Mungu. Mungu mwenyewe anasema hivi, hiyo ndo principle yake. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote, na mengine yote. Sema amen. Na mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
Hiyo ndio principle ya Mungu mwenyewe kwa kila mtu mwenyewe kona kuja kwake, kila mtu mwenyewe kona hitaji baraka, kila mtu mwenyewe kona hitaji chochote. Anasema kwamba kwangu ili muweze kunifikia, kama munataka mupate benye niko navyo, kama munataka upokele baraka huko naomba, vyote niko navyo, lakini kanuni ndo hii: tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine yenye uko natafuta utazidishiwa. Lakini watu hawapendi kwenda kwenye hiyo straight, hiyo njia yenye Mungu alisema kabla upate ufanye. Watu wanaenda shortcut, anapanda mbegu, na ndio unapata leo watu wengi wanakuambia Mungu kwake anajibu maombi. Kwa nini? Niliwahi kupandaka mbegu na sijaonaga kitu. Mungu ajibu wake maombi, Mungu akuwake. Leo nasikia mtu alikuwaga naomba, leo anakuwa ni mpagani, eko natukana batu ba Mungu, eko natukana waombaji, eko natukana bapasteri, eko natukana banabii. Kwa sababu gani? Hakuwahi kuona ule Mungu mwenyewe alikuwa anatafutaka. Shida sio manabii, shida sio bale bachungaji, shida sio bale baombaji, shida ni we mwenyewe. Kwa sababu Mungu anasema kama unataka kupata vyenye niko navyo, Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na hapo ndipo peko maisha ya utakaso na utakatifu. Haleluya.
Amen.
Yaani nia, Biblia inasema munaomba vibaya mupokee kwa sababu munaomba mupokee kwa sababu munaomba vibaya. Ni nia ya mtu. Lazima kwanza tabia katika maisha yako kukwele maisha ya hofu ya Mungu katika maisha yako. Yaani unapotamani maisha ya maombi, tamani kwanza hofu ya Mungu. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Ogopa Mungu. Yaani ukuwe unatetemeka mbele za Mungu. Yaani na kila mara unapokuwa mbele ya Mungu, mwenye kuwa na hofu ya Mungu. Unajua leo kuna watu wanamzoea Mungu. Hawana tena hata na ile hofu ya Mungu tena katika maisha yao. Yaani walishakazoea Mungu mpaka hakuna mtu anaweza akafanya kila kenye anataka, na si kwamba hajue kwamba Mungu yuko namuona, anajua kwamba Mungu yuko namuona, lakini anajua Mungu atanifanya nini. Lakini ujue kwamba ipo wakati utahitaji Mungu ajibu maombi yako, na Mungu kabla ajibu anaangalia kwanza hofu ya Mungu katika maisha yako. Hiyo ndio kitu ya kwanza inamfanya Mungu ajibu maombi yako. Hofu yake, hofu yako, hofu yake yenyewe iko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Kornelio alikuwa mtu mwenye kuhofu Mungu, mtu mwenye kuogopa Mungu, mtu mwenye alikuwa anapenda Mungu. Na hiyo ndo kitu ya kwanza katika maisha yetu ambayo nazungumzia kwamba katika maisha ya maombi, mtu wa Mungu jiangalie. Jiangalie, acha kulaumu watu wa Mungu, acha kulaumu waombaji. Leo tunaweza kusikia kwamba kuna nabii alikuja mahali, unaenda. Leo tunaona watu wako nafanyiwa vitu za ajabu kwenye mitandao, paske beko na shida, banahitaji bamuone Mungu. Na huyu Mungu sio tu Mungu wa manabii fulani. Katika kitabu cha Waebrania neno la Mungu linasema katika nyakati za kale Mungu alizungumza na watu kupitia manabii. Yaani kulibidi kukuwe nabii ili Mungu aweze kusema na mtu. Ilibidi kukuwe nabii ili watu waweze kupokea kwa Mungu. Kulibidi nabii ili kwamba Mungu aweze kusema na watu. Lakini katika Agano Jipya neno la Mungu linasema Mungu anazungumza na watu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na yeye anasema katika Yohane 3:16 kwamba alimtoa mwana wake Yesu ili kila mwenye anamwamini aweze kupata uzima milele. Kwani Yesu Kristo hayuko tu kwa wachungaji. Yesu Kristo hayuko tu kwa manabii. Leo watu beko nakwambia kuja kwangu, mimi ndo mwenyewe nitamaliza probleme yako. Mimi ndo mwenyewe nitamaliza shida yako. Acha nikwambie, nimewahi kuzungumza kitu hiki nikasema miujiza yote yenye uko unaona unafanyika, Mungu eko naifanya juu ya kusudi watu wamkujie yeye. Mungu anaponya leo magonjwa, ni kuambia watu mkuje kwangu, na sio kuambia mkuje ili kwamba mimi nakuwa hospitali nitawaponya tu. Mkuje ili kwamba niweze kuokoa nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo mtu ako nakwambia kuja, leta shida zote, mimi nitazimaliza. Hataki hata kujua, je, ulishakampatia Yesu maisha yako? Je, ulishakaokoka? Watu wengi leo hawataki kujua. Na acha nikwambie siri, kwa sababu kuna mbegu zenye beko natafuta kwako, na zile mbegu hautazivuna kama haujaweka maisha yako na kuifanya kuwa na hofu ya Mungu. Utapanda mbegu zote unazotaka na hautavuna, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi ya watu wenye kuwa na ile hofu na woga ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitu cha pili, Biblia inasema Kornelio baada ya kuwa na hofu ya Mungu yeye na familia yake, baada ya kuwa na hofu ya Mungu ndani ya familia yake na ndani ya maisha yake, Biblia inasema Kornelio alitoa sadaka nyingi sana. Sadaka, hapo ndio mbegu sasa. Watu wengi wako naongea panda mbegu utavuna. Biblia inasema pia Kornelio alipanda mbegu, alitoa sadaka nyingi sana. Lakini neno sadaka linakuja kuwa la pili baada kwanza ya Kornelio kuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Biblia haijasema kwamba Kornelio alianza na sadaka, yani alitoa sadaka mingi, hapana. Kornelio alikuwa kwanza na hofu ya Mungu katika maisha yake. Baadaye sadaka inakuwa ni jambo la pili. Alitoa sadaka nyingi sana, sio tu kutoa sadaka. Unajua leo watu wanatoa na unataka kesho upate. Yaani ninatoa leo, unaanza kungojea Mungu nipatie kesho. Hapana. Ikiwa unatamani maisha ya maombi, ukuwe mtu wa kutoa bila kutarajia ni siku gani utapata. Yaani unatoa kwa ile moyo wa kusaidia. Leo tuko na mayatima na wayajane kila mahali. Je, moyo wako unapotizama yatima, yaani unakuja kupata mtu wako unataka Mungu amtendee. Unajua watu wa Mungu, ilifo kujua moyo wa Mungu unapendaga nini. Kwa sababu Biblia inasema katika Waebrania 6:11, 11 mstari wa 6 ya kwamba haiwezekane kumpendeza Mungu pasipo imani.
Yaani kupendeza moyo wa Mungu. Na hapo chini nasema lazima wote wenyewe wako naomba waamini ya kwamba Mungu yupo. Yaani ilikuwa nazungumza kwa watu wenyewe wanaomba wajue ya kwamba Mungu yupo na lazima umpendeze Mungu. Na unapompendeza Mungu ni kujua Mungu anataka nini. Biblia inasema katika Yakobo ya kwamba kanisa njema ama dini nzuri ni ile inayosaidia wajane na nani? Na yatima. Leo unakuja kupata mtu yuko unapenda kuomba, yuko nataka Mungu amjibie. Ulishakutana na yatima anakaa hata kwa barabara ama mjane. Leo tuko kwenye miji hata homeless, haujawahi kusikia hata kale kauzuni kwenye moyo wako, utoe hata $1 umupatie, lakini bado huko unataka Mungu. Biblia inasema Kornelio alitoa sadaka nyingi sana, yani haikukuwa na hesabu. Leo uko na hesabia sadaka zenyewe ulishakampatia Mungu. Uko na hesabia venyewe ulishakumfanyia Mungu. Kama Biblia inasema Kornelio alitoa sadaka nyingi sana, yani haikuwa na hesabu. Yani siri nyingine ya maisha ya maombi, baada ya kuwa na utauwa ndani yako, kuna watu wanaokoka, kuna watu wana ile hofu ya Mungu ndani yao, lakini ikifika kwa mahali ya kumtolea Mungu habakuwagi. Habakuwagi. Yani ni mgumu, pamoja kwamba ana hofu ya Mungu ndani yake, hawezi akamtolea Mungu. Yaani ikiwa unataka uone mkono wa Mungu katika maisha yako, siri ya pili, fungua mkono wako kwa ajili ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kutoa, unaweza sema natoaga, nasaidia watu. Sio kusaidia ndugu zako wenyewe wako Afrika ambao ni watu wa familia. Biblia inasema kwamba upendo una maana gani kama ukimpenda anayekupenda? Yaani kusema kwamba unavyokuwa unasaidia ndugu yako wa familia, hiyo sio upendo. Upendo unaonekana pale ambapo unasaidia mtu asiyekupenda, mtu usiyemjua, mtu ambaye hautarajie ni nini ambacho unataka kufanyie kesho. Yaani unakifanya tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja katika historia na hadithi aliwahi kusaidia, aliwahi kutenda jambo jema wakati fulani, akasaidia mtu. Baada ya kumsaidia mtu, ikafika wakati katika vita akakamatwa na waadui na wakataka kuangamiza wote. Wakati walipofika wakaangamiza wa kwanza, wakaangamiza wa pili. Mkubwa akasema pa, huyu anabakia wa mwisho, mumlete kwanza. Akaanza kumuuliza, akamwambia, mbona sura yako mimi naifananisha? Akakuja kugundua kwamba aliwahi kumsaidia mama yake mzazi, na yeye hakujua tena kama aliwahi kufanyaka ule wema. Ule wema ndio ule ulikujaka sasa kumuokoa. Yaani unapotenda wema kwa mtu usiyemjua bila kutarajia malipo, hapo ndipo penye Mungu anakuwa anatega muujiza wa maisha, majibu yako ya maombi. Leo watu wanataka upatie tu mtu mwenyewe unamjua. Hapana. Maisha ya maombi ni ufungue moyo wako kutoa sadaka bila kuhesabia. Ukisikia mahali beko nafanya mchango wa ujenzi wa kanisa, unaingia. Unasikia mahali kuna saidia yatima, unaingia. Yaani unaangalia maisha yako wewe ni maisha ya kumpatia Mungu, Mungu atakurudishia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema malaika akamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka imefika mbele za Mungu. Leo watu habataki kumtolea Mungu. Ya maombi ni kufungua maisha yako kuwa maisha ya kutoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama hata tunajifunza katika Biblia, kuna mtu anaitwa Dorcas. Huyo Dorcas, Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mwenye alikuwa anasaidia kushonea tu yatima na wajane manguo. Ndio ilikuwa kazi yake, alikuwa anatoa sadaka. Biblia haijasema alikuwa anawaomba malipo, alikuwa anatoa. Siku moja kifo kikampata. Kilipompata, sio yeye mwenyewe aliomba Mungu akamwambia Mungu uniondolee hii mauti. Alikufa. Sasa watu na wema, unajua wema ni kitu ambacho kinaweza kikaongea hata kama umekufa. Ndio kitu peke yake kinaweza kikakusemea wakati ambapo hauwezi ukasema. Wema wake ukaanza kusema, ukaanza kumwombea Tobita Dorcas. Watu wenyewe alikuwa anafanyia wema wakaanza kumwambia Petro mtumishi wa Mungu, huyu mtu kweli katika watu anatakiwa kufa, huyu mtu atakiwe kufa. Angalia wema wake, angalia mambo alikuwa anatufanyizia. Biblia inasema ya kwamba hiyo wema wa Tobita Dorcas ndio wenyewe ulimfufua tena kutoka wafu. Leo watu wako nataka kuomba tu kwa maneno. Kama ukitaka uombe pia kwa matendo, itafanya mambo makubwa kwa maisha yako kuliko kuomba tu kwa maneno. Yaani kuomba kwa maneno ni wakati unaanza kufanya vitendo.
Unaona pale kunahitajika kitu, uko mtu wa mbele kujitolea, uko hiki kinajitolea. Leo watu wako wagumu kumtumikia Mungu na pesa zao, kumtumikia Mungu na mali yao. Afadhali aombe Mungu, afadhali afanye vifungo, lakini itakapofika mahali ya kumwambia toa sadaka, anasema huyu mtumishi anapendaga pesa, huyu mtumishi anapendaga hiki na hiki. Hapana. Ikiwa unataka Mungu ajibu maombi yako, fungua pia mkono wako kwa mtu wa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoa Mungu hapa ninazungumzia sio tu pesa kanisani. Ile unaendaka kutoa pale. Toa sadaka nyingi zenye utahesabia. Na hapa nimeongelea sadaka ni kitu ya pili, lazima kwanza kukue woga na hofu ya Mungu ndani yako. Sio lazima tu sadaka. Ukiruka hiyo step ya kwanza unaharibisha kila kitu. Ukianza na sadaka unarukia hatua ya hofu ya Mungu katika maisha yako, hakuna kitu kenye utapokea. Kwanza ni hofu ya Mungu, pili anza maisha kumtolea Mungu. Haleluya.
Amen.
Na jambo la tatu ambalo tumejifunza, Biblia inasema Kornelio aliomba daima. Yaani hakuwa naomba mtu wa kuchoka. Leo watu beko naomba banachoka. Nilishagaomba sana, baki kuulizwa ushaomba sana, ulishaomba miaka mingapi? Utahesabia miaka 5 depuis nilianzaka kuomba. Lakini Biblia inatuambia Kornelio alikuwa naomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma ni kwamba hakuna siku alisemaka ninachoka na maombi. Hakuna siku nilisema hivi ya maombi binanichokesha, hapana. Aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, sio tu kutoa sadaka. Kumbuka nilikwambia hautakiwi kurukia step. Utoke kwa kutoka kwa woga wa Mungu uanze tu sadaka. Ikiwa una woga wa Mungu, ingia kwa maisha kwanza kumtolea Mungu. Na ukitoka kwa maisha kumtolea Mungu, anza kuomba. Lakini ukikuwa mtu wa kumtolea Mungu na uombi, bado uko na shida katika maisha yako ya maombi. Lazima umtolee Mungu na bado uingie kwenye maisha ya kuomba. Kila wakati uko kwenye maombi, kila saa unaomba. Leo watu banaomba banachoka. Niliomba leo, nitaombaga tena mwezi kesho. Niliomba hii wiki, nitaomba tena baada ya wiki mbili. Saa ngapi utaona mkono wa Mungu katika maisha yako? Kuomba daima ni kuomba kwa kuendelea, kuomba bila kusimama, na sio kuomba kwa kusema utakaa nyumba yako uombe wiki mzima huko unaomba. Pana, ni leo unaomba, kesho tena uko kwa maombi, kesho yake tena uko kwa maombi. Hiyo ndio maombi yenyewe inatikisa shetani. Kama kuna kitu shetani atakimbia kwa maisha yako, sio maombi yenyewe uliomba wiki moja, sio maombi ambayo ulifunga ya 30 jours, ni maombi ambayo iko kwenye maisha yako haikatikaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani leo unaomba, kesho tena atakupata huko kwa maombi. Wiki kesho tena anakupata huko kwa maombi. Sio Mkristo ambaye unabakia ukitoa sadaka unafikiria kwamba hiyo sadaka ndio itafanya kila kitu. Maombi hautaki kuingia, kuomba hautaki kuomba, kufunga hautaki kufunga, lakini unataka Mungu ajibu maisha yako. Hauwezi ukaona mkono wa Mungu kabla kuombe. Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Yaani kuomba lazima uombe, na sio tu kuomba kwa kuomba unakatakata, lakini ni kuomba pasipo kukoma. Mtu wa Mungu, hizo ni vitu vitatu muhimu sana: kuwa mtaua, kuwa na woga na hofu wa Mungu katika maisha yako, na jambo la pili, kuwa mtu wa kutoa sadaka bila kuhesabia ama kutarajia malipo, na jambo la tatu ni kuwa mtu wa kuomba pasipo kukoma. Neno hili ninatamani kwamba libaki katika maisha yako na Mungu aweze kukufanya kuwa mtu wa kutembelea hizi hatua, na utaona mkono wa Mungu. Tutaenda kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunakubariki na Mungu wetu tunakushukuru kwa neema hii. Ulibariki neno lako Jehova, na kwa wote ambao tumeweza kulisikiliza.
Ndio.
Tunaomba Mungu utusaidie na ukuwe pamoja nasi. Acha Bwana maisha yetu yakuwe maisha yenye hatua hii tatu.
Ndio.
Hatua ya woga na hofu yako ndani ya maisha yetu. Pia tukuwe watu wa kukutolea Bwana pasipo kuhesabia. Na jambo la tatu Bwana, tuombe pasipo kukoma. Utusaidie. Paulo akasema katika Wafilipi 4 mstari wa 13 ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana ututie nguvu na kutusaidia. Tunaomba na tunajiacha mikononi mwako, na kila msikilizaji anayetusikilizia Bwana, enda kumsaidia na kumtia nguvu. Tunaomba na kujiacha mikononi mwako na kuacha wiki hii mikononi mwako, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Mtu wa Mungu popote ulipo, tunaendelea kukuencourage kujoin ama kutufuatilia katika YouTube channel yetu. Ukiandika tu African Ministry utatupata hapo, na utaendelea kubarikiwa kwa mafundisho mengi ambayo watumishi wa Mungu inaendelea kutolewa hapo. Enda tu kusubscribe na kuendelea kutufuatilia pia na kushare video zetu pia, itakuwa jambo la baraka sana. Tuonane tena wiki ijayo, na tunaendelea kuencourage programu na vipindi za maombi. Endelea kutufuatilia katika Vipindi vya maombi. Ukiingia kwenye Facebook utapata namba ya simu ambayo unaweza kujiunga kwenye maombi ambao tunakuwa nabarikiwa na watumishi wa Mungu kutoka state mbalimbali wakitubariki na kutuhudumia. Mungu wetu akubariki sana na tunakutakia wiki njema na ya baraka.